Anza kuchangamka sasa, mji umeanza kuchangamka, lakini pia unachangamkaje? Ni kwa ajili ya mpira kisoka. Niko na gwiji la mpira, shabiki na pia mwanachama wa Da Young Africa wa kitambo mpaka sasa hivi, Mzee Magoma, ambaye anatikisa sana jiji kwa sasa hivi, akiongea hichi akiongea hichi, basi mambo huwa mubashara kabisa. Niko naye na tuko naye wana Nyavuni TV for more update. Mimi ni Heri Mpingashari, endelea kutazama Nyavuni TV. Tuko na Mzee Magoma. Mzee Magoma, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Mimi kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, kipato na mafanikio.
Ndio. Kipato na mafanikio, lakini tumeona timu zetu kubwa mbili zikiwa zinacheza away kwa maana ya kimataifa, shirikisho pamoja na klabu bingwa. Umeona hali ya hewa?
Nimeona leo hiyo na.
Hali ya hewa umeona? Lakini kuna kitu tulizungumza na wewe kama wiki moja mbili zilizopita, na ulisema wanatakiwa waje hapa siku mbili hizi, waje tufanye mambo. Kwa lugha nyingine tunaita kutamayuri. Unaona kutamayuri, baadhi ya maustadhi watakuwa wanajua kutamayuri, waje tughani hapa tuzungumze mawili matatu kwa ajili ya timu yetu ya Yanga kuelekea kimataifa, na itafanya vizuri. Lakini wasipofanya hivyo, basi mawili yatatokea, tutafungwa, tutapoteza au tutadraw, na limetokea la kudraw. Na hili wengi wamelitafsiri kama kile ulichozungumza wewe kwamba Mzee Magoma kumbe akizungumza inakuwa kweli. Kwako wewe umepata hizo taarifa na hali ikoje kwako baada ya kuona kabisa wamekaidi, hawajaja kukuona, hawajaja kuzungumza na matokeo kama hayo yaliyotokea?
Unajua kuna wakati mwingine unakaa unaangalia, unamwangalia yule mtu mwenyewe yuko vipi, sawa bwana, Kwa sababu tuliangalia ule mpira na tukauona, na hakuna mtu aliyefichika, kwa sababu mpira ni kitendo cha uwazi.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nimeuangalia mpaka katika television nikautizama, nilijua yale matokeo ambayo nilikuwa nimeahidi yatatokea vile.
Ndio.
Nilikuwa najua kwamba kushinda si rahisi, si rahisi kwa kule.
Kushinda sio rahisi kutokana na ulishauchungulia.
Kwa hiyo kwa hali ilivyo ni kwamba hii njooni njooni itakuwa imekwisha, kwa sababu huwezi ukasema kila wakati mtu njooni njooni njooni.
Nikaka unambembeleza sasa.
Mpaka watu wanasema kwani kuna nini mpaka wao wanasema njooni njooni? Chelewa.
Ndio.
Hili swala, ile timu ni yetu sisi wanachama wa Yanga.
Ndio.
Niliwaita viongozi tukae kwa sababu ya kuwaonyesha tu kwamba tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio.
Nyinyi mnaangalia kwa jicho moja, sawa eh?
Ndio.
Na sisi tunaangalia kwa macho wawili.
Ndio.
Watu wazima tunaangalia kwa macho mawili.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnaangalia kwa jicho moja. Kwa hiyo jicho la pili tunaliangalia sisi ndio hii unapokuja unamfundisha. Maana jicho la pili ni angalia na hapa, angalia na hapa, angalia na hapa. Sawa?
Ndio.
Ili tuvuke hapa tunapokwenda. Sasa ukizidi kupiga kelele, inakuwa ina maana kama wewe yule sasa unambembeleza.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Nadhani ujumbe kishaupata na kishaupata na kishaupata na kishaupata.
Ndio.
Nadhani hata wanachama wa Yanga wanalijua hilo.
Kabisa.
Hata kama yeye kumfikishia waliokuwa karibu wanamfikishia. Sasa hapa ni mwelekeo wake.
Ndio.
Ila mimi najaribu kugeuka upande wa pili sasa. Hii timu ya Yanga si ya viongozi.
Ndio.
Timu hii ni ya wanachama wa Yanga. Sawa?
Ndio.
Inafikia wakati ukiona una kitu fulani unakihitaji, sawa, kwa viongozi ili kuweka mambo sawa, hawatokubaliana na wewe, sawa bwana, basi unajua moja kwa moja huenda ikawa Yanga wenzako au huenda ikawa wale sio Yanga wenzako.
Ndio. Ndio.
Yaani yale matokeo ambayo sisi tunajua kwamba yatakuja mabovu, wao huenda ikawa wanafurahia kwao.
Ndio, ndio kabisa.
Elewa? Sasa hili nalo lazima tuliangalie kama sisi wanachama. Ni kwamba njooni si sasa tena wale viongozi, hata wale wanachama ambao wanajua kwamba wana nguvu, sawa bwana?
Ndio.
Tupigane simu tukutane, sababu tunaiokoa timu yetu.
Ndio.
Ndio lokuwepo. Sawa bwana? Wale viongozi ni watu wa kupita. Leo wapo, kesho wapo, lakini sisi bado tupo.
Ndio. Ndio.
Na ile ndio timu yetu.
Ndio.
Unaelewa? Tofauti zetu kati ya mimi na viongozi zitaendelea kuwepo, lakini kwanza tuiangalie Yanga kwanza.
Ndio. Tuangalie Yanga kwanza.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hii inatoa nafasi nyingine kwa sababu sasa tutasimama ndani ya wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Natoa nafasi nyingine hii kwa wanachama ndani ya hii wiki moja kabla kuelekea wiki ya pili ya mchezo.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Tuje tupange mbinu za mapambano zinakwenda vipi?
Ndio, mbinu za mapambano. Sawa.
Sawa? Anatakiwa Yanga apenye,
Ndio.
Anatakiwa Mwarabu apoteze kwa Mwarabu mwenzake.
Ndio.
Sawa? Anatakiwa Mazembe akatoe draw na Mwarabu.
Ndio.
Ili Yanga apite pale.
Ili Yanga apite pale. Mzee Magoma, umesema vizuri sana kwamba umetoa nafasi nyingine ya msamaha kuelekea Yanga yetu, tuitengeneze Yanga yetu.
Nyingine sana.
Lakini wiki iliyopita ulisema kuna siku mbili za kukaa shura, za kukaa kikao, za kuzungumza ili Yanga iende kwenye mafanikio. Sasa hivi umesema tuna wiki moja mbele hapo ambapo Yanga inaelekea kuingia kwenye mchezo. Sasa kama wanahitaji kabisa tukae tuzungumze, tuyamalize ili tujenge timu yetu, kuna siku ngapi za kukaa? Labda siku mbili, Jumatano, Alhamisi, au jamaa tukutane Ijumaa na Jumatatu.
Leo ni juma ngapi?
Leo Jumanne.
Jumanne.
Ndio.
Yaani kuanzia jana Jumatatu mpaka Jumapili yake. Yaani wiki mzima hii mpaka mwisho wa weekend yake Jumapili.
Ndio. Ndio.
Nafasi ipo ya kukaa ya kutengeneza katika wiki ya kwanza inayoanza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wiki ya kwanza inayoanza ina maana kwamba sisi tayari tunajaribu kuangalia njia gani za kupita.
Ndio.
Si tena mazungumzo.
Si tena mazungumzo.
Mazungumzo tutakuwa tayari tushamaliza hapa hapa, tunatakiwa utekelezaji tu basi.
Ndio. Ndio.
Ni hilo.
Kikifanyika kitu gani labda Yanga haitoboi? Kwa sababu ulishasema mara kadhaa Yanga haitoboi na haijatoboa kweli. Yanga itafungwa hapa na kweli imefungwa. Yanga itadraw na kweli itadraw. Sasa nini kikifanyika unaona kabisa kikifanyika hiki ubingwa au kwenda hata robo au kwenda hata nusu, tutasikia tu kwenye bomba, tutasikia tu wenzetu, sisi tutabaki kwa wasindikizaji. Nini kikifanyika?
Hii mimi nazungumza hivi kwa sababu hapa katikati kuna mtafaruku.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Kati ya Magoma na viongozi kuhusiana na habari zile za kesi zetu.
Ndio. Ndio, sawa.
Sawa bwana?
Hilo linaeleweka, linafahamika hilo.
Hilo naeleweka eh?
Ndio.
Hili ndilo linanifanya mimi nikae nje ya Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Sawa? Niangalie muktasari wa zile kesi zangu.
Ndio. Ndio.
Lakini kukaa kwangu nje bado kuna kitu hapa kina nyuma kinakereketa sasa.
Ndio. Kinakereketa kwa lugha nyingine. Ndio.
Hivi kwa nini? Kwa nini iwe hivi?
Ndio.
Kwa nini tupoteze? Alafu tunapoteza kijingajinga tu. Kupoteza kupo, lakini sio leo, kesho, kesho kutwa mtondogo, haiwezekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajiuliza, lazima ukae ujiulize.
Ndio.
Kwa hili mimi nimeliangalia kwa macho mawili, siwezi kusema kuna kitu gani ambacho sisi tutakifanya mpaka kitakuwa hivi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hii itakuwa ni siri ya kambi. Sawa? Lakini hao nitakao kukutana nao, naweza nikazungumza nao 1 2 3.
Ndio.
Tena tulifanya hivi. Sawa?
Ndio.
Nipeni hizi game za mwisho.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Nikuonyesheni watu wanakwenda vipi.
Nipeni game za mwisho hizi.
Ili nikuonyesheni watu wanakwenda vipi.
Ndio.
Tunataka tutoboe vipi kuingia pale.
Ndio.
Basi hilo tu.
Wewe na Yanga yako. Viongozi kwanza, mtafaruku wenu pembeni. Yanga kwanza.
Yanga kwanza. Na viongozi walikuwa ni watu wa kwanza kuja kuitika mwito huu.
Ndio.
Lakini sasa bado wana siwezi kuelewa ni nini ambacho wanachokitengeneza wao wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunasema kwamba unapokaa sana mechi mbaya inakwenda, mechi mbaya, mechi hii tunakwenda draw. Watu hawaji. Unaangalia unakuta huenda ikawa wale mnaowapigia kelele wale ndio wale Yanga, ndani ya Yanga kuna Simba, huenda ikawa nao moja hapo ndo wale.
Ndio.
Kwa sababu hawa kwa nini hawastuki? Kwa nini hawaoni hiki kitu kila nikiwaeleza?
Ndio.
Kwa sababu kingekuwa kitu cha uongo, nasema hiki cha uongo, lakini kile kinachozungumziwa ndicho hicho kinachopatikana pale. Kwa nini nyinyi hamtaki kuja? Kwa hiyo hapo ndo naangalia kwamba ndani ya Yanga kuna Simba.
Ndio. Do.
Sasa tusiumize sana matumbo yetu.
Ndio.
Bado tuna sisi wenyewe wakeleketo wa Yanga, wakurungwa wale.
Wakurungwa tunaita. Lakini Mzee Magoma, tunaambiwa kuwa uchungu wa mwana jibu lake ni uchungu wa mwana jibu lake ni lipi?
Uchungu wa mwana haujuwahi mzazi.
Aujuai mzazi. Hapo hapo nilikuwa naelekea wapi? Nilikuwa naelekea, niliona interview juzi juzi hapa ya Mzee Sunday Manara. Alikuwa anasema kuwa huko kwa Mzee Magoma mnapokwenda, mnapozungumza hivi huko mbali, mwekeni sehemu yoyote, mpeni kitengo Haji. Haji ndo anaifanya timu iwe vizuri. Haji anaifanya timu, hajawahi kuingia kwenye timu ikafanya vibaya. Sasa hivi kidogo mmemweka pembeni na ndio maana mambo yanakuwa hivi. Hii kauli yake unaizungumziaje?
Asi umesema uchungu wa mwana haujuwahi mzazi?
Ndio. Ndio.
Basi mwacha msaidie mzazi, lakini na mimi vile vile uchungu wa mwana ajuae mzazi, na mimi mzazi vile katika Yanga yangu.
Ndio. Ndio. Wewe mzazi katika Yanga yako.
Katika Yanga yangu wewe. Mimi simwangalii Haji.
Sasa ye ndio.
Sawa? Haji hayupo.
Haji sio chachu ya kupoteza Yanga.
Sio chachu kupoteza Yanga.
Ndio.
Haji hayupo, Yanga alikuwa anashinda.
Ndio.
Haji hayupo, Yanga alikuwa anaingia nusu finali.
Ndio.
Sawa? Sande anacheza mpira mpaka wanakwenda katika mashindano makubwa ya robo finali. Haji hajazaliwa au Haji kazaliwa, alikuwepo kipindi kile?
Hapana.
Basi sio kauli. Hiyo tunasema tu kwamba uchungu wa mwana haujuae mzazi.
Ndio.
Kashafikia mwisho, mtoto kahangaika we. Sasa kisha kwama, baba inabidi lazima amsaidie.
Baba lazima ingilie kati hapo.
Lazima aingilie kati, inabidi amsaidie.
Ndio.
Kishamuona huyu kakwama na huyu ni jeuri. Kama ni jeuri, mimi kama baba ndio anaingia sasa, anatumia hekima, anatumia hekima.
Hekima, kuna neno hekima hapo. Ndio.
Lakini si kwamba yeye ndio atufanyishe sisi tuende wapi, kwa sababu Haji kaja juzi tu Yanga. Sawa?
Ndio.
Alikuwa upande wa pili. Utamwamini vipi kumuingiza katika chumba ambacho cha X-ray wakati ulikopo kule?
No.
Huwezi kumwamini kwamba anataka acheze kule kule nje.
Kweli. Watakiwa wakulu. Ndio.
Pale wanakaa wakurungwa.
Wakurungwa ndo waingilie kati.
Wenyewe wazawa waliozaliwa na kitu kile na klabu yao.
Ndio.
Ndio wanaijua katiba kwa kuna matano.
Wanajua katiba tangu 68.
Wale ndio wanatakiwa wakae pale.
Ndio.
Sio Haji from nowhere akatokea Simba huko wapi sijui wapi kaja pale, oh mimi Yanga nini nini. Tunakujua kweli mwanetu.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sio ukiwa mwanetu ndio unakaa na balance ya maneno.
Ndio.
Sio kila mtu anampanda kichwani. Wewe nani? Haiwezekani.
Kuna balance watakuwa uwe nayo pale.
Wewe nayo kaba.
Ndio.
Unajua kaba kuna kitu ambacho hii si unakiona hii?
Ndio. Ndio.
Ambacho hata mwanamke hana. Ndio maana ukuta hata kina mama samani, mama zetu nao wanakuja mashukumsi matuse wale wakija wakizungumza neno wanazungumza moja kwa moja, moja kwa moja.
Ashakumsi matusi tunasema. Ndio. Ndio.
Hawana stop kwa sababu hiki hawana.
Ndio.
Na hiki mpendeleo wa wanaume.
Ndio.
Na wanaume ndio Adamu.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke ndio Hawa.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuchagulia Hawa watunzeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa muepuke, hawa wekeni sawa. Jina lote linaloanza na Hawa Hawa basi hawana subra, hawa ni akina nani?
Hawana subra. Ndio.
Hawa ndivyo walivyoumbwa, kwa sababu wale unatakiwa sisi tuwastiri.
Ndio, kweli kabisa, kweli kabisa mzee Magoma.
Umeona?
Ndio.
Sasa kwa uchungu wa mwana kwa Manara,
Ndio.
kumbeba mwanawe si tatizo. Hata mimi nikiona mwanangu huyo nambeba, nitamwacha hivi ale?
Ndio. Hapana.
Haiwezekani. Lakini mimi mwanangu mkubwa Yanga Afrika, lazima nibebe Yanga.
Ndio.
Yanga naiona inakwenda hivi hivi hivi, sawa?
Ndio.
Lazima niwaambie watu, haiwezekani. Hapa lazima mfanye hivi. Sasa yeye anasema kwamba huko kwa Magoma mzee, huko tumwache kama alivyo, wasije hao viongozi, sawa? Lakini bado kuna wanachama wenye uzito wao, sawa?
Ndio. Kabisa.
Wenye mbavu zao, kwamba bwana hapa tunataka tufanye hivi, tuvunje pale.
Ndio. Ndio.
Yeye anavunja kwa sababu mimi mzee, ndio bwana.
Ndio, ndio kabisa.
Nataka vijana wenye nguvu, sawa, rujua. Kwa sababu kuna sehemu ambayo anasema inapita hela, inapita hela.
Ndio kabisa.
Kuna sehemu hapo hela haiendi, hapo tumia hivi. Yaani mimi namwaminisha hela, tunakwenda hivyo, ndio nataka hivyo.
Ndio.
Si kwamba lazima wawe viongozi, sawa?
Kabisa.
Kwa sababu tushaona viongozi, kuna watu wameongoza pale ni jeuri,
Ndio. Ndio.
wana kiburi, sawa?
Ndio.
Kwa sisi tusiwapate watu ambao wenye kiburi. Unamwangalia unamkuta mtoto kumbe ndio mafunzo aliopewa toka alivyozaliwa, kazaliwa akapewa mafunzo hayo, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo huyu kumrekebisha hata wewe kisha kuwa mkubwa kama vile huwezi kumrekebisha, sababu ni mafunzo anayo yapokea, mafunzo mabovu.
Kweli kabisa. Ndio.
Yaani watu wanamfundisha mafunzo mabovu, yeye anakwenda nayo hayo hayo, hajui kurudi nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo athari za pale ni kuharibikiwa kwa Yanga Afrika.
Ndio, athari za pale kuharibikiwa kwa Yanga Afrika. Na tumeona dakika za jioni mzee Magoma, kama ulivyoona dakika za jioni kabisa.
Umeona? Sekunde.
Yanga wanapata jambo pale. Prince Dube anasababisha Yanga wapate jambo. Hilo unalizungumziaje? Zile dakika za jioni zile. Nini kimetumika pale paka dakika za jioni Yanga kushinda lile moja, kwa maana ikawa sare ya 1-1, Yanga wameona kama wameshinda goli tatu. Kuna shabiki mmoja nilizungumza naye alisema hivyo, lile moja lilikuwa ni kama tumeshinda goli tatu pale.
Kikubwa nizamu.
Ndio.
Nizamu wa mchezo. Sawa? Nadhani kwamba hata hesabu ilipofanyika kwa nani Mzize, ilileta haueni fulani ambayo watu walikuwa wanatulia na mpira.
Ndio.
Yaani ile hesabu ilivyoingia tu wakawa watu hawaendi papala na mpira, wametulia na mpira.
Ndio.
Yaani ule mpira jinsi ulivyokuwa unacheza unajua kabisa kama hapa ile goli litarudi.
Ndio.
Maana kuna mpira unachezwa unasema hapa sasa tushakufa tayari.
Ndio.
Lakini kuna mpira unachezwa unakuta hapa goli litarudi. Na sisi goli lile tulikuwa tushalifahamu Yanga kushinda mchezo ule si rahisi. Ila kashinda Yanga ni draw.
No.
Draw.
Ushindi ulizungumza ushindi wa Yanga ni draw.
Ni draw. Nizungumza.
Na imetokea.
Na hizi tulizobakisha hizi. Tuna uwezo wa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
No.
Uwezekano huo upo. Sawa bwana.
Ndio.
Lakini ni lazima hivi ninavyokueleza, nilivyokuzungumzia hapa vitokee hivyo tu.
Ndio. Ndio.
Yaani ni lazima hapa tukae tu. Hakuna kitu cha kutoa kwa sisi. Lakini kama tunakwenda hivi tumepata kule draw. Kwa sababu tunakuja yule tunamfunga hivi, tunahesabu tu. Kwa mbona akija tunamfunga hivi, tunamfunga hivi. Yanga tutabeba mzigo wa timu zote kichwani. Mimi nakwambia.
No.
Na tukibeba mzigo wa timu zote kichwani, kuna dalili vile ya kupoteza klabu bingwa.
Kuna dalili ya kupoteza klabu bingwa na kurudi Tanzania kupambana na timu nyingine.
Ubingwa wa nchi. Ndio hiyo kurudi, kuna dalili ya kupoteza mpaka ubingwa wa nchi.
Oh, Tabora washaanza kuwatisha nchi sasa. Maana Tabora kila mechi wao wanashinda, na dada yetu Christina pale naona kabisa shangwe na anatokea paka kuzungumza kuwa sasa hivi sasa baadhi ya timu kubwa zinatuomba tuwafunge, maana tusipowafunga wanaona sio timu kubwa tena.
Nakwambia. Sasa
Kila timu kubwa tunawafunga, sisi inakuwaje tunashinda mbele yenu nyinyi? Maana Tabora ni wakubwa kuliko timu yote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika nchi ya Tanzania, sawa bwana? Nchi hii kipimo cha mpira ni Yanga.
Kipimo cha mpira ni Yanga. Ukifunga Yanga,
Timu zote unaziona, timu zote unaziona hizi. Kipimo cha mpira ni Yanga.
ukifunga Yanga wewe timu yako bora.
Ukifunga Yanga basi timu yako bora.
Kwa hiyo
Na utapata hamasa za kuzifunga timu nyingine zote kubwa. Kwa hiyo Christina anavyozungumza ni baada ya kumfunga Yanga.
Yanga manake si swala la kulitegemea. Timu ambayo ilikuwa inashinda 5-5 4-4.
Tano nenda funda klabu bingwa kishaingia fainali, anakuja nani kombe la shirikisho kishaingia fainali, anakuja klabu bingwa ile nusu ile. Ile siku utapiga nusu.
Do kabisa.
Sasa bwana, alafu wewe unakuja unamsimamisha kwa goli 3.
Timu kubwa kama Yanga
Hizo timu zenyewe wanazocheza nazo pamoja, Yanga anafungwa lakini mwisho wanaishia 2.
ndio
Wewe unamfunga goli 3. Lazima wewe ujione.
umetoka Tabora.
Alafu zile timu zenyewe, ile timu yenyewe ya Yanga ina timu za taifa 6.
Do timu za taifa 6
Na wachezaji wote wanaanza katika timu zao.
wakianza na Diarra.
Wewe unakwenda hivi hivi tu. Haiwezekani timu ya taifa Uganda, Mali,
Do
Zambia, Zimbabwe, wote wako pale.
wote wako pale. Timu za taifa 6 zote ziko pale.
Ziko pale Tanzania, ziko pale timu za taifa 6 ziko pale na Yanga. Alafu ni wachezaji ambao wanategemea katika timu zao. Wewe unakuja unamfunga yule mtu tena unamfunga kama kasimama.
Kwa kipimo chake kimetimia na yeye ndo
Kimetimia na yeye anaona sasa ni giant.
na mfunga yeyote atakayekaa mbele.
Yoyote sasa kuja mimi nitamfunga.
Do
Sasa yule ana hila.
nani huyo?
Huyu mtoto Tabora ana hila.
Ah, Tabora ana hila. Tabora ana hila.
Ana hila, ana hila. Sasa zile hila zake ndio hii bado tunarudi kwetu sisi.
Ndio.
Ni kwamba bado tunahitaji msaada huu wa viongozi, tupite katika tundu la sindano, halafu tumwite yule mtoto, sio tumwite hapa, tunakwenda na nyumbani kwake.
Ndio.
Anakwenda kuonyesha kwamba ila zako zilikuwa hizi. Sasa hapa ndio mwisho wako.
Do.
Kama alitupiga 3, sisi tunafanya ila makusudi tu kwamba kwani tusimpige 4 bila? Yaani sisi tunasema kabisa. Kwa nini tusimpige 4 bila?
Na mzee Magoma inawezekana 4 bila?
Inawezekana, nakueleza.
Ha?
Kwani 5-5 ziko nafunga Yanga vipi bwana?
Mimi ndo nashangaa kwa sababu sasa hivi papato papato imekuwa nyingi, nasema inawezekana mzee Magoma?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana goli 4 bila.
Nakwambiaje kama Simba kafungwa 5 yule atashindaje kufungwa 4 bila?
Kwa sababu sasa hivi tunaona mpaka sekunde ibaki sekunde 2 ndo ndio maana nasema inawezekana.
Tia maji, tia maji ile. Inawezekana wakati sisi tuko pale karibu, tuna mshikamano.
Hilo ndo nilikuwa nalitaka mimi sasa hilo.
Unaona? Tuna mshikamano, tuko karibu pale, tuna mshikamano, hili linawezekana.
Ndio. Ndio. Mshikamano ukirudi, Magoma akiwa pale wamekaa mezani na kina engineer na kina nani?
Haina matatizo, haina matatizo. Haina tatizo.
Ndio.
Goli 4 4 3 3 5, Mtu akiingia choo cha kike tu anapigwa 5, ikisio choo chako anapigiwa kufuli, sawa?
Ndio. Do.
Akiingia kile cha kiume anaambiwa huku ulipokwenda sawa sawa, lakini umekaa pembeni.
Ndio.
Tobo hapo kuliona unapigwa 3.
Do.
Ndivyo unavyokwenda mpira.
Watu wanaitamani sana Yanga ile. Yanga kila siku furaha.
Ile ipo. Kwani unafikiri ile imepotea? Ipo. Kama ukitaka kuiona kama Yanga ile ipo, itizame ile sababu ilipofanyika.
Ndio.
Pale Yanga ndio tulikuwa tunataka kurudia ile Yanga yake.
Ndio.
Unaona?
Kabisa.
Kwa sababu wale walikuwa wanajiami. Watu wanachukua na pale pale. Yaani unachezea ndani ya ndio hii Yanga ilivyo.
Kwa sababu watu
Unatakiwa uchezee katika goli lake pale pale, mpira usitoke.
unajua mzee Magoma, watu waliamini Yanga ya msimu huu zaidi kwa sababu kuna Triple C.
Na ndivyo ilivyo.
Azizi Triple C, kuna nani, kuna nani?
Nakwambiaje? Sio kwamba waliamini, ndivyo ilivyo. Yanga ilikuwa iko hivyo.
Prince Dube.
Unaona bwana? Yaani sio kuamini, Yanga ilikuwa iko hivyo. Wachezaji hao watatu kwa waibadilishe Yanga au waipe chachu zaidi Yanga.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Lakini Yanga leo namtegemea mchezaji ambaye ametoka timu B, kakulia pale kwa malezi.
Ndio. Ndio.
Ndio yeye ananyanyukia sasa kwenda kubadilisha mchezo.
Do. Basi nikushukuru sana mzee Magoma. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.